Mambo poa, karibu.
Safi, hongera sana kwa sababu kila siku tunaona unakuwa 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 unakuwa, Nipe Codes inaenda hiyo.
Asante sana, namshukuru Mungu, nawashukuru na nyinyi wanahabari, kwa kweli karibuni sana sana.
Safari imeanza sasa kutoka online kwenda kwenye TV sasa. Mchongo umelipa zaidi sasa.
Naam, naam, online sio mchezo. Online ni konki.
Umbea walipa bwana ama?
Umbea unalipa, umbea ni pesa. Hakikisha tu umbea uwe wa ukweli, fanya balance ya kutosha, ethics zetu za wanahabari nenda nazo vizuri, usimdhalilishe mtu. Umbea unalipa. Unalipa. Kabisa kabisa.
By the way, Nipe Codes ilivyoanza kule mpaka maugomvi na nini, tukasema Maimartha unapata tabu sana kule. Hali ikoje kwenye vipindi vya namna ile, hubuyu kweli ule ambao waumiza?
Na bado kuna kipindi cha wiki hii mtihani kabisa kabisa, mtihani sana. Lakini ninao watu wa security wananisaidia sana, ya nimewapata ya, na ninachokifanya mimi ni kitu reality, umbea wenye uhakika ya nitawataka radhi wale wote ambao wataguswa na umbea wangu ukawachoma choma. Nawaambia ninauza kamba laini ya kujinyongea, original kabisa, yani hata unapotaka kujinyonga haikuchubui. Yeah.
By the way, yale maugomvi ugomvi yanakuwa ni ya unapata shida kiasi gani kuweza kuhandle zile situation?
Yeah. Ni mtihani. Wakati mwingine inanipa mawazo sana, nikijua kesho ndio na rekodi, hata kichwa changu kidogo kinakuwa hakikai vizuri. Hata kabla sijaanza pale kidogo ninakuwa kama upset hivi kidogo, lakini inanitesa, inanifanya nitoe juhudi zangu za ziada ya ili kuweza kupaweka mahala pale pawe sawa kwa kweli, na mpaka wakati mwingine nakaa najiuliza ubunifu wa aina hii usije ukaniletea madhara. Lakini mwisho wa siku ndio kazi yetu ya kuwa mtangazaji. Ukiwa mwanahabari ya lazima uwe mwanahabari haswa haswa. Naam.
Katika baadhi ya vipindi kadhaa niliviangalia na niliona hayo hayo mambo yanatokea. Ni kipindi gani ambacho ulisema hawa bana kwa kutanisha hawa tena ni hatari hawa? Kama nilivyo swali Chuchu, na ndo tukio ambalo kidogo lilikuwa
Tukio la Chuchu na Johari, ile interview ya Chuchu na Johari ilinipa wakati mgumu sana, wakati mgumu sana. Kwanza wale mbali ya yote ni marafiki zangu, alafu sikuwaambia kama nawakutanisha, yani ili kidogo yani ilinipa shida. Na pia hii ya wiki hii sitapenda kusema sana, lakini kumkutanisha mtu maarufu, kaka maarufu, sitamtaja jina, maarufu na girlfriend wake, alafu girlfriend wake ana mtu mwingine, kumbe tena
chipuko.
wana miaka 3 sasa.
Huyu mbona mkubwa hivi?
Kwa hiyo ilikuwa hatari. Ilikuwa hatari. Na jamaa anasema yule dada wa Bongo Movie ni wake, na jamaa ndio tunamjua siku zote kwenye ni star, tunamjua ndio mwanamke wake yule.
Hatari.
Kwa hiyo it's very tough. Na kazi yangu mimi ni kutoa code. Nitawapa kodi mpaka kieleweke.
Hujachapwa kweli hapo?
Lazima. Kidogo lazima, lakini ndio kama nilivyosema watu wa security wananisaidia sana sana, na uungwana wangu, ustaarabu wangu, ya nao pia ni chachu ya kipindi hiki kwa kweli. Na nawaambia tu Watanzania wenzangu, lengo la kipindi hiki ni kupashana habari, kutoa code, na sitakuwa na ugomvi na mtu. Sitapenda baada ya kipindi niwe na ugomvi na mtu, sitununiane, hapana. Ni kipindi tu, just a game ya
Mara nyingi pia watangazaji tunakuwa tuna maoni yetu yale personal. Mara nyingi pia nakuonaga Zari, Mobeto, Hamisa. Wewe uko side gani by the way? Ulikuwa side gani?
Sina side na Nawapenda wote na
Tanasha nimemsahau.
Tanasha.
Kote huko huko.
And I am a sister. Unajua ukiwa dada haswa kwa kazi yangu mimi hutakiwi kujibanabana. Kama inafika mahali unapaswa kuelimisha jamii, elimisha. Mungu atakulipa.
Unawapa.
Nawapa kodi kama zote.
By the way, kunatokea ugomvi ugomvi, niliona baadhi ya mastaa, Hamisa Mobetto kidogo wakati mnatofautiana.
Ah, hapana.
Ushikaji wako.
Hapana, siwezi. Yaani mimi sijui nisemeje. Hutokaa ukanisikia nagombana na mtu yoyote. Na hiyo kitu haiko kwenye utaratibu wa maisha yangu. Mimi ni muungwana sana sana. Na ikitokea mahali labda nasema kuhusu mtu fulani, sio kwamba nina bifu naye. Ni mapenzi tu, lazima umpe ushauri mawili matatu, that's it. Yeah.
So tunaenda StarTimes sasa hivi. Hebu tuambie nini tutarajie Martha, una vitu vingi sana.
Mambo mazuri.